Nitaka kwanza niwapongeze sana pamoja na kwamba haya niliyoyasoma yaliyoandikwa, lakini nimefarijika sana kuona kwamba tumeandaa mafunzo haya ili kuwajengea uwezo wenzetu ambao tayari wameshajituma, wameshaelekeza nguvu zao zote na utashi wao wote kwamba wanaweza wakaondoa umaskini kwa kutumia sekta hii ya madini. Lakini walikuwa na changamoto kubwa, na ndio changamoto ambayo ipo mahala pengi, kwamba hawana ujuzi, hawana utaalamu. Kwa naamini kwamba mafunzo haya yatawasaidia sana, na naamini kwamba hata ukiona ukumbi ulivyojaa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, unadhihirisha uhitaji wa mafunzo haya ambavyo ni muhimu sana sana, ili wasibahatishe na ili wasiweke mashimo mengi kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu unapobahatisha unajaribu maeneo mengi, lakini ukipata mafunzo unakwenda moja kwa moja kwenye eneo ambalo linahusika. Na sisi haya mafunzo tunahitaji sana katika mkoa wa Dodoma, kwa sababu kwanza tuna utajiri wa madini mengi ambayo tukiyachimba holela hayawezi kusaidia watu wetu. Kwa wale ambao wanaweza kuwa wafahamu, tuna madini ya dhahabu mkoani Dodoma ambayo yapo hapa Bahi, tuna Mpwapwa, Dodoma, Chemba na Kondoa. Kwa tuna utajiri mkubwa. Lakini tuna shaba ambayo iko Mpwapwa na Kongwa na Chemba. Tuna vito ambavyo vipo Kondoa, Mpwapwa, Chemba, Kongwa na Chamwino. Lakini tuna chuma ambacho kipo Bahi peke yake. Tunakupongeza sana Mheshimiwa DC. Tunayo chokaa, madini ya ujenzi yako Kongwa na Mpwapwa. Tunayo jasi iko Chamwino. Lakini tuna madini ya ujenzi pia, ndio hayo nimesema. Lakini tuna uranium ambayo iko Bahi.
Yes.
Na kama mtafahamu uranium kwa mimi nafahamu ipo kule na Mtumbo na sehemu hii ya Bahi.
Tumbo.
Ni utajiri mkubwa sana ambao tunao katika mkoa wetu wa Dodoma.
Pia kushirikiana na wizara yetu ya mazingira imesema wanaanzisha pilot projects za kusaidia kujenga hizi TFS hizi kwa ajili ya kutunzia tailings za zebaki. Sababu sasa hivi kila mtu amechimba karo kake kwake kwenye mwalo wake. Kwa nataka tutengeneze mwalo mkubwa ambao utakuwa mialo yote itakuwa inaelekeza maji kwenye lile bwawa. Na tumehakikisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wanapoanza pilot project za NEMC basi waanzie kwenye mkoa wa Dodoma na hususan kanda ya kati, hasa kijiji hiki cha Noli, ili tuweze kutepu hayo maji yote. Najua ni kilio cha wachimbaji wadogo, kwa sababu mwisho wa siku maji hayo yakiwa tapped, ambayo yatakuwa yatatengenezewa miundombinu sasa yarudiwe tena kwenye shughuli zao, kwa sababu pia inasaidia kutunzaji wa maji na pia kutunza mazingira, tofauti na ambayo tunafanya sasa. Lakini pia niseme Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wachimbaji hawa wanajitahidi sana kutunza hizo tailings zenye zibaki, kila mmoja kwenye eneo lake kasakafia ili maji yale yasizagae. Kwa sisi kama wilaya tunaona bado kuna haja ya kuwasaidia wachimbaji wadogo kuwa na hiyo project.
Majina anaitwa Festo Steven John, ni mchimbaji mdogo wa dhahabu hapa Noli. Kiukweli kwa mafunzo haya tutajifunza mengi sana na tutakwenda kuimprove mambo mengi sana kuhusu uchimbaji. Kwa hiyo mafunzo haya tumefurahia sana na tumekuwa tutaokolewa katika upotevu wa fedha kulingana na utaalamu tutakaoelekezwa na wataalamu zaidi. Kwa hiyo tumenufaika na mafunzo haya na tunafurahia sana. Tunaomba watu wa GST muwe karibu sana na sisi wachimbaji, hasa hasa wachimbaji wadogo, kwa sababu hapa Noli tunawashukuruni sana sana sana, asanteni.
Jina naitwa Happiness Kauta, ni mchimbaji mdogo mdogo wa kwenye huu mgodi wa Noli aina ya dhahabu. Tunachoshukuru kwa haya mafunzo yaliyokuja yatatusaidia kufanya kazi kwa pasipo kubahatisha, kwa sababu hapo nyuma tulikuwa tunachimba kwa kubahatisha, tulikuwa tunajikuta tunakula hasara, unaanzisha shimo na kumbe halina kitu. Matokeo yake unakuwa umetupa rasilimali za hela nyingi ambazo ungechimba kwenye shimo lenye mwamba mzuri ungevuna faida zaidi. Kwa hiyo mafunzo yatatufanikisha kutusaidia kuchimba kwa uhakika na kile tunachokitafuta. Kwa hiyo tutafaidika sana sana.